Mechi ilikuwa tafu, lakini dakika mwisho tumeweza kupata matokeo mazuri.
Bwana, kwa namna ambavyo ushindani ulivyokuwa, unafikiri kipindi cha kwanza kilikuwa wapi? Kipindi cha pili ukafanikiwa kufunga mabao mengi.
Ya, nafikiri kipindi cha kwanza tuliweza kujitahidi kwamba lazima tupate matokeo mazuri. Tuweze kulinda, lakini kipindi cha pili tuweze kuja kumaliza mechi vizuri.
Bwana, ni mara chache sana fullback wa upande mmoja kupiga cross, fullback wa upande mwingine kwenda kufunga. Hii leo umepiga cross kutoka kushoto, Shomari kaenda kufunga. Ni kitu ambacho mmekifanyia mazoezi au kimetokea? Nikitoka kwako pia nitamuuliza na Shomari naye.
Kwanza nikurekebishe, so mara ya kwanza ye mwenyewe Kapombe kashaye kunipigia cross, mimi nikafunga vile vile.
Mara chache. Kumbushi ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa mechi na no
Biashara. Biashara taifa.
Taifa, ilikuwa mechi.
Biashara.
Mpaka nikaweka mpira tumboni hivi.
Tumboni.
Kipindi cha Malaika kile. Kwa hiyo hii ni mara pili.
Chabaki.
Nafikiri siku ile alinizawadia, leo nimemzawadia yeye.
Umemzadia. Kapo, hebu tumalizie kwako. Simama naye hapo. Kwanza mechi ilikuwaje kapteni?
Mechi ilikuwa na ugumu wake, lakini baada ya kufuata maelekezo ya mwalimu ambao tuliyafanyia mazoezi, leo yameleta tija na tumeweza kupata ushindi.
Umepokea zawadi ya Tshabalala?
Nimepokea, naweza kusema nampongeza, lakini anisamee kwa sababu na mimi nimemnyima pasi moja, lakini nasema next time ataipata.
Kwa nini hamjaenda kushangilia kwa pamoja? Wewe umeshangilia na watu wengine.
Nilimwambia baadaye ni kwamba sikumfuata, lakini baadaye ndani nilimwambia asante na namshukuru kwa sababu ya ile pasi alonipa.
Nyinyi wawili siri yenu ni nini? Mnacheza kwenye kiwango bora kila siku. Msijibu jibu moja. Kila mtu ajibu lake. Shomari uko bora hivyo hivyo, unaanza kulia. Shaba yuko bora hivyo hivyo, anaanza kushoto.
Kikubwa ni kuzingatia na kujituma, na kingine ni kujitunza tu, ndo siri kubwa.
Asante sana kapteni. Shaba.
Kumwamini Mungu, kuendelea kumwomba Mungu kila siku ajalie kuwa katika ubora huu, lakini pia jeraha, sasa majeraha ndo adui mkubwa sana wa mchezaji. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu aniepusha na majeraha, na ndio maana kila siku nazidi kuwa bora.
Asante sana.
Asante.